Mara nyingi furaha ya kweli hutokea pale tu ambapo mtu anafanya kile kitu ambacho yeye anapenda. Hapa namaanisha moyo wake unaenjoy kukifanya, alafu mambo yanakuwa vizuri zaidi. Safari yetu ya Toka Zamani TV inazidi kukusogezea mzigo ambao unakwenda kwa jina la Extra Hits ambao unaitazama kupitia hapa. Mimi naitwa Shehani wa Mzaina S to the H na kuendelea. Twende sawa mpaka pale ambapo mimi nitakuwa natoka hapa ndani. Bana, moja kati ya vitu ambavyo tushawahi kuvisogeza hapa kwenye Toka Zamani TV naizungumzia issue ya Majimaji Selebuka, tamasha ambalo siku za nyuma tulishawahi kulizungumzia na video yake ipo hapa. Ukipenda wewe tembea tembea hapo utakuta mapya kuhusiana na tamasha la Majimaji Selebuka. Unaweza ukaitazama vizuri, ilikuwa mwanzoni mwa hili ambalo tunalizungumza. Mwendelezo wa tamasha la Majimaji Selebuka, tumepata time ya kuzungumza na Miss Utalii wa mkoa wa Ruvuma. Yeye amezungumza mengi sana kuhusiana na issue nzima ya Majimaji Selebuka. Huyu hapa akifunguka kuhusiana na issue nzima.
Katika tamasha hili la Majimaji Selebuka, mimi nitabezi sana kwenye mambo ya utalii na vile vile ni balozi wa tamasha la Majimaji Selebuka. Na ukiachana na hivyo, kuna vitu vingi ambavyo vipo katika mkoa wetu wa Ruvuma na ukiangalia watu wengi hawavifahamu. Vitu mfano kama vile mambo ya utalii, watu wengi hawajui mambo ya utalii. Kwa hiyo mimi nitahakikisha naelezea jinsi utalii wetu wa mkoa wa Ruvuma jinsi ulivyo ili watu waweze kufahamu. Na vile vile katika tamasha hili la Majimaji Selebuka, kwanza napenda kushukuru nimepata fursa ya kuonana na watu mbalimbali na kupata kazi ambayo inanisaidia mimi kutangaza tamasha hili la Majimaji Selebuka. Katika mkoa wetu wa Ruvuma kuna vivutio vingi sana ambavyo vipo katika mkoa wetu wa Ruvuma. Makumbusho ya Majimaji ambayo yapo katika mtu yote hajui kama kuna makumbusho ya Majimaji. Na ukiachana na makumbusho ya Majimaji, vile vile kuna bustani ya Luila ambayo ipo katika mkoa wetu wa Ruvuma.
Moja kati ya issue ambazo zile hapa na hapa katika mkoa wa Ruvuma ni issue ya mashindano ya pool table ambayo ilikuwa yamedhaminiwa na kituo cha redio cha Jogoo FM ambacho kinapatikana hapa hapa mkoa wa Ruvuma. Mengi ilikuwa yametokea hapo. Mimi sio mwenye kuzungumza sana kwa sababu mzigo wenyewe huu hapa huu. Twende tukatazame mashindano hayo pamoja na story ambazo tulipiga pamoja na washindi, bila kumsahau mratibu wa mashindano hayo mtu mzima Onesmo Emirano pale Jogoo FM.
Fainali ya kwanza mashindano ya pool table mkoani Ruvuma yaliyodhaminiwa na Jogoo FM inayotangazwa toka manispaa ya Songea imefanyika tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2017 na Ruiko wakiweka rekodi ya kuwa bingwa wa kwanza baada ya kuzishinda timu zingine 16 toka yalipoanza mashindano hayo yaliyoshirikisha timu 17. Kama gwaride hivi kifika nyuma geuka, wa mwisho na kwa wa kwanza, ndivyo ilivyokuwa kwa Ruiko ambao waliingia kwa mlango wa nyuma na kuwa mabingwa. Wakati ukabidhi zawadi kwa washindi wa mkurugenzi mtendaji wa Jogoo FM Millard Ayo amesema atakayechukua kombe hilo mara tatu mfululizo ndio anakuwa mmiliki rasmi wa kombe hilo.
Kwa hiyo endapo utashinda mara tatu kombe litakuwa si ndio hivyo? Nafikiri kila mmoja anafahamu hilo. Kwa hiyo kwa sasa tutawakabidhi kombe, lakini kabla ya kusema mengi sana, naomba niwashukuru sana wale wote ambao wameweza kufika katika ukumbi huu hapa, katika eneo linaloitwa Uhuru Park.
Kwa upande wake mshindi wa kombe hilo Cosmas Linus kutoka Ruiko anasema anajivunia kuwa bingwa.
Nimefeel comfortable kwelikweli na haya mashindano.
Twendeni taratibu kabisa. Piga picha, twendeni.
Of course wakati yanaanza watu walikuwa wanachukulia kawaida, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu tumeweza kupambana mpaka dakika hii.
Twendeni wale kwenda nje.
Tumeshinda robo fainali, tumeshinda nusu fainali, fainali, japokuwa game ilikuwa ngumu sana, lakini kwa sababu ya uwezo mkubwa tumeweza kuonyesha na hatimaye tunaondoka na ushindi.
Twendeni hapo nje. Okay.
Mchezo wa pool table ulikuwa unaonekana ni mchezo wa kiuni na nini, lakini kama hivi public media, radio zina support na nini, inasaidia kubadilisha zile taswira ambazo ni hasi na kuleta taswira chanya kwamba huu ni mchezo kama ilivyokuwa michezo mingine, ni mchezo ambao unatumia akili, unatumia nguvu, unatumia maarifa mengi.
Tunashukuru sana kutoka Uhuru Park. Nashukuru sana kwa nguvu kubwa tumekuwa na mkurugenzi Uhuru. Nashukuru sana sana zaidi sana kwa ngwena sana chia ongera. Nashukuru sana sana zaidi sana. Tutakuja kuzungumza pia biashara zaidi na zaidi.
Kwa big up sana na influence pia watu wengine kama wanaweza wakaja kusupport mashindano kama haya, waje watasaidia kufanya tuweze kuona vipaji vingi zaidi.
Nashukuru sana Brother S kutoka pale Mzamoni. Nashukuru sana Brother Roger kutoka Mashine. Nashukuru sana mwalimu ambaye
Onesmo Emeland ni mratibu wa mashindano hayo. Hapa anaeleza jinsi alivyofanyika mashindano hayo huku akiweka wazi kuanza kwa ligi ya mpira wa miguu Jogoo Super Cup.
Ninapenda kuwashukuru sana wakazi wa manispaa Songea kwa kile ambacho wameweza kutuonyesha kwetu kama Jogoo FM kwa ushirikiano wao toka mwanzo mpaka mwisho. Leo tumemaliza mashindano ya pool table, Jogoo Pool Table Competition rasmi. Yalianza tarehe 2 mwezi wa 5 yakiwa na takriban timu 17, na katika timu 17 raundi ya kwanza zilitoka timu 7 zikabakia 7, tukapata best loser moja ambaye leo Kwa bingwa ambaye ni Ruiko. Ruiko alipita kama best loser na baadaye ameweza kupigana nusu finali na hatimaye finali, na ndio kama ulivyoona leo hii na wengi walivyoshuhudia kwamba wamepata ushindi mkubwa sana dhidi ya 88 ambao walionekana wanatisha sana kuanzia mwanzo wa mashindano haya mpaka mwisho. Leo ambapo mshindi wa kwanza ampata kombe na fedha taslim shilingi 100,000, mshindi wa pili amepata shilingi 50,000 na mshindi wa tatu amepata shilingi 25,000. Baada ya hapo tunaanza mashindano ya mpira wa miguu, tutaanza katika uwanja wa Sokoine ulioko Bomba Mbili ambapo tunaita Jogoo Super Cup, na mashindano haya yatakuwa mshindi wa kwanza atapata fedha taslim shilingi 500,000 na kombe, mshindi wa pili atapata shilingi 200,000, mshindi wa tatu atapata shilingi 100,000. Na mashindano haya yataanza tarehe 22 mwezi wa 7 na yanatarajia kumalizika tarehe 22 mwezi wa 8, na tutakuwa na timu 16 peke yake. Tutacheza kwa mtindo wa mtoano, tutatoa timu 8 kisha zitabakia timu 8, na katika timu 8 zitaingia katika hatua ya robo finali. Tutaenda utaratibu wa kawaida mpaka kufika finali. Niwaombe watu wajitokeze kwa wingi sana katika finali hizi ambazo zitaanza katika uwanja wa Sokoine ulioko kata ya Bomba Mbili.
Huo ndo mzigo ambao tumekusogezea leo kupitia Extra Hits ya Toka Zamani TV ambao unaitazama kupitia hapa hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina S to the H na kuendelea, sina la ziada kwa siku hii leo. Mimi natoka hapa na sepa, lakini mizigo mingi inapatikana hapa. Njia rahisi kabisa ya kuungana na sisi, pita kwenye Facebook pale, andika Toka Zamani TV na kupoa, lakini usisahau kubonya subscribe kwenye YouTube channel hii ili tuende sawa zaidi. Bonyeza kikengele hapo, kila mzigo unaotua hapa huo unapata notification huko kwako kwamba jamani tayari kuna vitu visha hapa ni kule. Twende sawa. Mimi naitwa Shehani wa Mzaina. Bye bye.